Aliongea Mheshimiwa Halima Mdee akisema kwamba serikali tuliweka pendekezo la sheria ya PPRA kuja ndani ya bunge na baadaye tukalitoa. Ndiyo, tuliahidi wakati tunasoma, matamanio yetu yalikuwa hivyo. Tulitamani sheria ya PPRA, sheria ya tulitaka taarifa ya PPRA, taarifa ya mkaguzi wa ndani, taarifa ya TAKUKURU, taarifa ya EWURA, tulitaka taarifa hizi za mataasisi haya ziende kwenye bunge, lakini tumeshauriwa kisheria, na bahati nzuri Halima Mdee ni mwanasheria, tumeshauriwa kisheria kwamba taarifa ya mkaguzi wa hesabu za serikali iko kikatiba. Mkienda kwenye katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 143 inataja kwanza kutakuwepo na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, na baadaye ikataja majukumu yake. Ukienda 43 kipengele cha 3 inasema mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, kila mtumishi wa serikali anayeruhusiwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ataruhusiwa kukagua vitabu akaelezea vitabu atakavyokagua na kazi, majukumu mengine yote akaelezea. Lakini kipengele cha 4 ikasema katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali atawasilisha kwa rais kila taarifa atakayotoa kwa mujibu wa masharti ya ibara ndogo ya pili ya ibara hii. Na baada ya kupokewa taarifa hiyo, rais atawaagiza watu wanaohusika wawasilishe taarifa hiyo kwenye kikao cha kwanza cha bunge kinachofanyika baada ya rais kupokea taarifa ya CAG. Hili ni takwa la kikatiba. Tulipoona kuna taarifa ambayo ipo kikatiba na inapitia taarifa hizi zingine zote, taarifa ya TAKUKURU, taarifa ya mkaguzi wa ndani, taarifa ya PPRA, taarifa ya PPA, taarifa, tukasema hili la kikatiba libaki kama katiba inavyoelekeza. Na taarifa hizi zingine, Mheshimiwa Spika, ya PPRA, ya TAKUKURU na taasisi zingine zote zimewekewa utaratibu wake wa kuingia bungeni, kwa sababu zile ni taarifa za kazi. Taarifa za kazi za mashirika yeyote ya umma zina kamati zake ambazo zinazisimamia na zinakagua utendaji wake, na taarifa zile zinaingia bungeni kwa kutumia mgongo ule wa kamati inayosimamia majukumu yake. Hivyo ndivyo ilivyo hata kwa taarifa zingine za taasisi zingine zilizosalia. Kwa hiyo hata hii ya PPRA itaendelea kukabidhiwa kwa rais, itakabidhiwa kwa sekta inayohusika, itaenda kwenye kamati inayosimamia majukumu ya PPRA, na kamati ile itaileta taarifa ile bungeni ili iweze kusimamiwa kama ambavyo sheria zingine zinasema. Kwa hiyo hatuna haja ya kuvutana kwenye hili, kwa sababu ni taratibu za kisheria ambazo tumezitunga. Hivyo hivyo na hili ambalo umeshalifafanua, sihitaji kufafanua. Bahati nzuri wewe ni mwanasheria, mwalimu, na umewafundisha wanafunzi wengi humu. Hivyo hivyo hata hili la kutunga kanuni, na majukumu yaliyopo kwenye sekta hizi, Mheshimiwa Spika, yapo kikatiba na yapo kisheria. Mheshimiwa Halima wakati anaongea alikuwa anasemea rafiki yangu. Wakati mwingine urafiki ndo unatuponza, inaonekana hivi viapo tulivyonavyo ni vidogo. Mheshimiwa Spika, majukumu haya tulionayo yapo kikatiba. Kumeanza kuzuka utaratibu hivi mtaani mtaani na baadhi ya maeneo ya watu kutokuamini amini. Unaweza usimuamini, unaweza usimheshimu huyo mtu kama mtu, yeye kama mtu, lakini heshimu jambo alilopewa na katiba, na unatakiwa uamini kwamba viongozi wote walioko serikalini ni Watanzania. Hakuna Mtanzania na nusu kwa sababu hayuko serikalini, na yule aliyeko serikalini ni nusu Mtanzania, kwamba anaweza akajali maslahi ya Tanzania nusu nusu. Halima angekuwepo ningemwambia tumeibeba Tanzania moyoni na wengine tumeibeba na shingoni hapo. Tunajali maslahi ya Watanzania, na hiki anachofanya Mheshimiwa Rais ni kwa ajili ya kuongeza ufanisi, ni kwa ajili ya kuongeza ustawi wa Watanzania. Mheshimiwa Spika, wewe utaona kasi ya kubadilisha hizi sheria ambazo zinalenga kukuza sekta binafsi. Sheria zote hizi zinazolenga kukuza sekta binafsi zinalenga kuwaongezea Watanzania utajiri. Hii si sheria ya usimamizi, hii ni sheria inayolenga kuwawezesha Watanzania washiriki katika keki ya taifa. Kwa maana hiyo ni sheria yenye malengo mazuri kwa Watanzania. Hivyo hivyo na zile zingine ambazo tumezitoa. Ilikuwepo sheria nyingine, lilikuwepo jambo lingine, mchango aliotoa Mheshimiwa Mpina. Alisema kwenye force account tuongeze wigo. Sisi tulikuwa tumependekeza Milioni 50. Yeye anapendekeza tuongeze ifike milioni 100. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema,
Mheshimiwa Waziri, samahani, Mheshimiwa Mpina ameleta mchango kwa maandishi? Maana hapa mimi sijamsikia akichangia na sina mchango wake hapa mbele.
Nilipokea pendekezo, sijui kama limeingia ama halijaingia.
Hapana, kama ni schedule of amendment utapata nafasi ya kuzungumza tutakapoanza kushughulika na amendments, kwa sababu hapo umesema mchango wa Mheshimiwa Mpina na Mheshimiwa Mpina hajachangia, labda kama ameleta mchango kwa maandishi.
Mheshimiwa, nikubaliana na mapendekezo yako kwa sababu sisi kama serikali tulikuwa tunajiandaa na sheria ambazo zinatakiwa zije, ndio maana nimechangia na Mpina. Tunakubaliana na mapendekezo yako. Tunakubaliana na maelekezo yako. Mheshimiwa Spika, pendekezo lingine ambalo lilitolewa na Mheshimiwa Rubeni kuhusu kuleta sheria ndani ya serikali, tutajicoordinate, tutajiratibu ili sera ya masuala ya manunuzi tutajiratibu ndani ya serikali na tutaleta hilo, halina pingamizi. Kama nilivyosema, maoni yoyote ya wabunge yanayoboresha ufanisi unaowafanya Watanzania wafurahie matunda ya uhuru wa nchi yao, wafurahie keki ya taifa lao, ni jambo ambalo serikali hatupingani nalo na hatutachelewa hata sekunde moja kuweza kutekeleza masuala ya aina.